Moyo wako. Kweli hafananishwi. Kweli hafananishwi Baba. Kweli hafananishwi. Oh, hafananishwi Baba. Haleluya. Kweli hafananishwi Yahweh.
Haufananishwi na kitu.
Kweli hafananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu.
Yeye ni mwanzo tena mwisho.
Haufananishwi
Hafananishwi.
na kitu.
Yeye ni Alfa na Omega.
Haufananishwi na kitu.
Kweli haufananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu kingine.
Tuimbe unafanya
Mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi
Unafanya mambo.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Tuimbe kweli unafanya.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa faraja.
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Tuimbe haufananishwi.
Haufananishwi na kitu.
Kweli haufananishwi Baba. Hafananishwi Mungu wa mwanzilishi.
Na kitu.
Kweli hafananishwi Baba. Nimemuona katika maisha yangu.
Na kitu.
Kwa kweli hafananishwi. Nimemshuhudia katika maisha yangu.
Na kitu.
Kweli hafananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu.
Imba haufananishwi Baba.
Haufananishwi na kitu.
Kweli Baba. Kweli haufananishwi Yesu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi. Hakika Mungu wa mwanzilishi hafananishwi. Tunaenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi. Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Maana ametupatia uzima na amani. Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi kwa ajili ya uzima aliyotupatia. Tunaenda kumwimbia Mungu wa mwanzilishi, maana ndiye amekupatia uzima, ndiye amekupatia amani, na anastahili kuhimidiwa na kuinuliwa kwa ajili ya upendo wake na uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi makofi kwa Mungu wa mwanzilishi? Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi kwa ajili. Makofi! Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Kweli shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Wapi vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi?
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia.
Yule jana, leo na hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Hata leo anaokoa.
He can also save today.
Kwa nini uongozi usifaulu pale na usifaulu pale?
Why are you guided and you are not successful there?
Haya unayoongozwa nayo haya na wahubiri katika ushauri, katika maonyo.
And all these things you are guided in by the preachers, in all counseling, in all warnings.
Ikiwa maneno haya si yao, ni ya Roho wa Mungu, na ujaliwe kujali kuyafuata, ujaliwe kujali kwenda kwa hayo,
If these words don't come from them, they come from the Spirit of God. And you are enabled to be caring and follow them. And you are enabled to be caring and go according to that.
ujaliwe kujali kuonyeka unavyoonyeka,
You are enabled to be caring, to be warned the way you are warned.
utafaulu.
You will be successful.
Amen.
Amen.
Lazima utafaulu,
But you must succeed.
lazima utafaulu.
You must succeed.
Yanaweza fanana kama maneno manyonge,
They may look to be very weak words.
ni maonyo kama ya kukataliwa, lakini Mungu akujalie kujali kujua haya maneno yatokayo kinywani mwa mhubiri, mwa mtu wa Mungu, si yeye aliyepewa kunena haya maneno haya.
They are just warnings like you are rejected. But God to enable you to care, knowing that these words, which are coming from the mouth of the servant of God, is not he who has been given to say this.
Yawe makali ni ya kuniokoa mimi,
Whether they are very harsh, they are for my salvation.
yafanana ni kama ya kukataliwa, lakini ni kwa ajili ya wokovu wangu.
They look like you are rejected, but they concern my salvation.
Na ujaliwe kujali kwenda vile ulivyoongozwa, utafaulu, utafaulu, utafaulu.
And you are enabled to go according to how you have been guided. You will be successful, you will be successful, you will be successful.
Hallelujah.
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 Mbona hawa wakafaulu hao?
Then why were these people successful?
Wakajaliwa kujali.
They were unable to care.
Mbona pastor huyu tumemwambia twende
Why is it that we have told the pastor that we go with him and he's not contented?
na haonyeshi radhi? Amen.
Amen.
Ni sawa sawa na mwana wataka kazi, wataka uende utakako, lakini uende kwa wazazi, mimi nilikuwa nataka kwenda huku na huku,
It's like somebody who wants a job. You want to go a place you want. But then you go to your parents telling them that I wanted to go there and there.
waseme uende wapi?
Then they say, where you want to go?
Kwa nini saa hizi?
Why at this time?
Wajua tayari hakuna radhi hapo.
You know here you'll not be blessed.
Wajua tayari hapo hakuna radhi hapo.
You know there is no blessings here.
Moyo wa mzazi hauna radhi.
Okay, the spirit of your parents are not with you.
Mbona saa hizi waenda huko?
Why do you want to go at this time?
Na mbona saa hizi ndio warudi nyumbani?
And why do you want to come back at this time?
Wajua hapa hakuna radhi.
Okay, you already know there are no blessings here.
Na ujaliwe kujali kuja mapema au kutoenda, utaona kesho umeokolewa na mengi.
And you are unable to care. Coming very early, or maybe not going. You find that tomorrow you are made to escape from something.
Amen.
Amen.
Utaokolewa tu.
You will be made to escape.
Maana Roho hunena.
Because the Spirit of God says, these parents, it is God who speaks through them.
Hawa wazazi hawa ni Mungu ndiye huzungumza ndani yao. Na ukiona msichana anahangaika humu, mara yuko kichaka kile, mara anafuata vijana wale, mara mvulana na msichana yule, huyu mtu asikii mzazi.
And if you see a girl wandering around here, one time you want that, another time you follow those boys, another time that boy has that girl. This boy is not hearing the word of his parent.
Hana nabii moyoni, hana kujali la mzazi, hana kujali la mtu wa Mungu,
He has no prophet. In his heart, he does not care the word of the parent. He doesn't care the word of the man of God.
anajiamini yeye, anajiamini yeye.
He believes in his own self. He believes in himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukajiona uko salama, hata ukaona unafaulu, lakini kwa sababu uko peke yako, huna la baba wala huna la mama
Even if you see yourself to be very secure, even if you see you are very successful, but because you are alone, you don't have the word of your father or a word from your mother or a word from a man of God.
wala huna la mtu wa Mungu, kesho mashoka yataangamia mengi ndani ya maji,
Tomorrow all head or pieces of iron will be lost.
hata ukaona umesimama.
Even if you see you are very standing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena
You read for us again the same verse.
neno kujali.
The word caring.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono akakitwaa.
And the sons of the prophet said unto Elisha, Behold now, the place where we dwell with thee is too straitened for us. Let us go, we pray thee, unto Jordan, and take thence every man a beam, and let us make us a place there where we may dwell. And he answered, Go ye. And said one, Be content, I pray thee, and go with thy servant. And he answered, I will go. So he went with them, and when they came to Jordan, they cut down wood. But as one was felling a beam, the axe head fell into the water. And he cried and said, Alas, master, for it was borrowed. And the man of God said, Where fell it? And he showed him the place. And he cut down a stick and cast it in thither, and the iron did swim. Therefore said he, Take it up to thee. And he put out his hand and took it.
Amen.
Amen.
Tuna neno kujali.
That is the word caring.
Neno kujali.
The word caring.
Kuna dereva mmoja yuko hapa, dereva mmoja.
We have one driver who is with us here.
Hata mimi najifunza kwake.
I'm also learning from him.
Hata saa 4 za usiku atapiga simu, basi mhubiri, basi mimi nimetumwa kituoni
At even 10 o'clock, he'll make a call or preacher. I have been sent to Kituoni
kesho.
tomorrow.
Pastor, basi mimi nimetumwa niende sijui wapi kesho.
Pastor, I have been sent to God, I don't know where.
Hakosi.
He does not miss.
Amen.
Amen.
Mimi basi nimetumwa, nitarauka kwenda huku kupeleka huku na huku.
I have been sent. I will leave very early, going that place and that place.
Basi mimi muwaza huyu naye ameshatumwa tayari.
So I normally think about this. Already you have been sent.
Amen.
Amen.
Lakini hajisikii yuko radhi kwenda bila wandugu kujua.
But he does not feel he's okay to go without brothers knowing.
Amen.
Amen.
Ana amani kule moyoni, safari yangu hii hata kama kweli nimeambiwa niende, lakini mioyo ya wandugu ijue nimeenda huku.
He has a lot of peace in his heart. My traveling, even if I've been told to go, but the heart of brother should know that I've gone there.
Hata ninaposakama, ninapowaambia nimesakama,
Even when I am stuck somewhere, oh sorry brother,
pole ndugu, lakini anajua tukushirikisha wandugu
but I know when I talk to my brothers, when they say okay, he knows that those brothers are praying for me.
wanaposema haya, anajua wandugu wameniombea. Amen.
Amen.
Hakosi.
He does not miss.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi husoma wakati nasema huyu
So I normally read from him and say, this one has discovered the secret.
amegundua siri huyu. Haleluya.
Hallelujah.
Amegundua siri huyu.
He has discovered the secret.
Kujali, kujali.
Caring, caring.
Hawa wakajaliwa kujali,
So these people are unable to be caring, recognizing the servant of God.
kutambua mtumishi wa Mungu. Na sisi tuko hapa, tuna mtumishi wa Mungu yuko hapa, Emmanuel K.
And we are also here. We have the servant of God with us here, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Amen.
Amen.
Yuko.
He's there.
Haya yako ambayo yamekuwa mazito hata yafaulu.
Okay, your issues which have become very chronic.
Vile ulivyotambua kwanza hata ukapona yale na yale na yale.
The way you recognize at the beginning until you are healed of that.
Maana una mengi uliokoka nayo wewe.
Because there are so many things you are saved from.
Ukitafakari sana ulikuwa na kujali kutambua.
Now meditate deeply. You are having that caring spirit, recognizing.
Ndio ukaona unaokolewa na lile na unaokolewa na lile.
That's why you saw that you are being saved from that, and you are made to escape from that.
Maana hapa moyoni hapa ulikuwa ujisikii radhi ufanye jambo lako bila kushirikisha mtumishi wa Mungu.
Because in your heart, you are not contented that you do something without partaking to the servant of God.
Si ujinga, lakini angalau unajua huko niendako na yale ninayotaka kuyafanya,
It's not being you are foolish, but at least you know that where I'm going and all those things I want to do,
muombaji yuko.
the prayerful man of God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Si lazima,
It's not a must.
si ujinga.
You're not being foolish.
Amen.
Amen.
Lakini inaitwa kutambua, kujali, kutambua.
But that one is called recognizing and caring.
Nilipona mengi mimi, tena bado naendelea kupona.
I had so many things, and I still continue being healed.
Hakuna unyonge, sikuwa nikishirikisha watu wa Mungu.
There isn't any weakness that I was not telling the people of God.
Haujapona hata umezuka tena.
I'm not yet healed. In fact, it's springing up again.
Ninasema mtu wa Mungu,
I'm telling them, people of God, that condition is still giving me trouble.
ile hali ile inanisumbua. Langu najua akijua yeye ni maombi tosha.
Mine, I know when he knows, that is prayers enough.
Haya, tunakuombea ndugu.
Okay, we're praying for you, brother.
Haya ni sawa ndugu, tuko pamoja.
Okay, together. We are together with you, brother.
Na amani kule moyoni, najihisi siko peke yangu.
I have a lot of peace in my heart, believing that I'm not alone.
Nina imani kweli, lakini hiyo imani niko pamoja na nani?
I have faith, really. But with that faith, who are you together with?
Roho ya kujali.
The spirit of caring.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikanifanya nipone asma na kifua kikuu na kaswende sugu.
That made me to be healed of asthma and tuberculosis and all the chronic syphilis.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka leo
Until today,
sisi tuko hapa, hatuko peke yetu.
we are here, we are not alone.
Tuna mtu tuliyeachiwa, ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
We have a man that was left with us. That the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Je, hizi shida zako hizi?
Is your problem that you have.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipiga picha kule nyuma, una mengi uliofaulu nayo,
When you take a photograph behind there, there are so many things that you are successful in.
na ukiangalia ulikuwa unatambua, ulikuwa unakujali kutambua.
And if you look, it's because you are recognizing. You are caring.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulifika mahali ukasema, kila jambo tu, kila jambo tu, kwani mimi si mwanaume?
So you reach a point, you said everything. Am I not a man?
Mwanaume, mwanamke mwenye nguvu, una hekima nyingi.
Oh, truly you are a man. You are a very strong woman. You have a lot of wisdom.
Si kwamba tusifanye mambo yetu ya nyumbani, lakini kuna mahali hili si la kwenda peke yangu.
It's not that we should not do our own things at home. But then there is a point. This one, you are not go alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni la kwenda pamoja na aliye tuma.
You are supposed to go together with someone who is ahead of you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujali huku kutakufanya
So this caring will make you
shetani ashindwe maisha.
the devil to be defeated.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hapo hapo tena 6 hapo hapo.
So right there, chapter 6, one day, the king of
Siku moja mfalme wa Shamu akawa na vita na mfalme wa Israeli.
was fighting the king of Israel.
Hapo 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 tu mlango wa 6.
The same chapter,
Ukianza mstari wa 8 ni parefu.
if you begin from verse 8, the king of Syria was fighting the king of Israel.
Mfalme wa Shamu akawa na vita na mfalme wa Israeli. Lakini huyu mfalme wa Shamu huyu akashangaa, mbona nashindwa kila wakati
But the king of Syria was surprised. Why am I beaten every time
na huyu mfalme na vitani?
when we go fighting with that king?
Kila ninapopanga yangu
Whenever I plan my own things,
tutaenda vitani kupigana na mfalme wa Israeli,
we'll go fighting with the king of Israel
na tutaenda mwareni tukajifiche huko.
and we'll go somewhere hide.
Wakienda
But when they go,
hata hawajui Waisraeli wamejificha wapi.
even they don't know where the Israelites are hiding.
Wao wana hakika kabisa mfalme wa Israeli hajui kitu.
They are very sure the king of Israel does not know anything.
Wanaenda kupiga kambi hapo ili wawapige.
They are going to camp there so as to beat them.
Hata wakaribia hapo wanaanza angaa kufunga kambi na kutafuta mahandaki,
So when they close there, closing that place, looking for areas to hide,
wanalipuliwa na majeshi ya Israeli.
already they exploded by explosion comes from the Israelites.
Mfalme wa Israeli amejua kitambo
Already the king of Israel has known that place, that tomorrow the king of Syria will be attacking me on a certain way.
kwamba kesho mfalme wa Shamu atanivizia njia ya mwareni. Mfalme wa Shamu akaanza kuwa na vita
So the king of Syria began thinking with his fire, fighting his own servant.
na watumishi wake. Akasema hapa kuna mmoja hapa yuko hapa kweli, lakini anachukua siri za hapa na kupeleka huko.
He said here, there is one here. He is here together with us, but he's taking the secrets and revealing them to the Israelites.
Kwa hakika hapa kuna mmoja wenu hapa yuko upande wa Israeli hapa.
Surely there is one among you here who is on the side of the Israelites.
Mbona kila tunapopanga, tunapoenda kujificha, tayari mfalme wa Israeli amejua kuna mmoja wenu hapa yuko upande wa huko?
Why is it that wherever we plan, when we go and hide, already the king of Israel has known there is one of us here who is on that side?
Kukatokea mtumishi mmoja akasema, sivyo, askari wako wote wako upande wako, lakini wajua kwa nini mfalme wa Israeli anashinda?
Then one servant said, no, that's not the case. All your soldiers are on your side. But do you know why the king of Israel is beating us?
Yeye hayuko peke yake.
He is not alone.
Katika Israeli kuna nabii.
In Israel, there is a prophet.
Yeye haendi vitani kwa akili zake.
He does not go fighting on his own.
Kweli silaha ako nazo na vifaru ako navyo na kila silaha nzito ako nazo, lakini yeye hategemei silaha zake peke yake.
Okay, weapons, he has them. He has all the chariots and every heavy machines, he has them. But he does not depend on his weapons.
Ana nabii.
He has a prophet.
Hata anapotaka kwenda vitani mpaka aulize maswali kwanza.
Whenever he wants to go fighting, he has to question the prophet.
Je, niende nitafaulu?
Do I go? Will I beat them?
Na akiambiwa usiende haendi.
And when he's told do not go, he does not go.
Si kwamba kuna mtu hapa yuko upande wake akana.
It's not that there is a person here who is on their side.
Na huyo nabii anaitwa nani?
And what is the name of that prophet?
Akaambiwa anaitwa Elisha.
He was told his name is Elisha.
Akasema endeni mkatafute huyo Elisha anakaa wapi.
Then he said, go and seek where Elisha stays.
Wakaenda wakaulizia kisiri kisiri, wakafanya UCID, wakapata anakaa Dothani.
So they went there investigating very quietly. They were spying until he knew that he was living in Dothan.
Wakamletea habari, wakasema anaishi mji unaitwa Dothani.
So they brought the information. They said that he's living in a city called Dothan.
Yaani huyu mfalme wa Israeli anafaulu si kwa sababu ya silaha zake tu, kwamba zimepita hizi zangu.
And the king of Israel, he is successful not because of the weapons he has, that they are more than mine.
Ni kwa sababu anasikiza nabii.
It's because he's listening to the prophet.
Akaambiwa huyo nabii huyo humwambia mfalme wa Israeli mambo unayoyapanga chumbani mwako mwa kulala hata hakuna mtu.
He was told that prophet normally tells the king of Israel things that you are planning inside your bedroom when you are alone.
Huyo nabii anayajua kitambo
Already that prophet has known them.
yale uwazayo chumba chako cha kulala yale.
The things that you think in your bedroom,
Huyo mfalme wa Israeli huyo
that king of Israel
anajulishwa na nabii Elisha.
is informed by the prophet Elisha.
Anamwambia basi unalo ujualo wewe na sina.
He's telling them, do you know anything?
Unapanga kwenda huko,
You are planning to go there.
lakini ujue huko
But you should know that
yule mfalme yule wa Shamu anapanga kukuvizia huko.
the king of Syria is planning to attack you there.
Oh. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ukienda uende vizuri.
So when you go there, you must be careful.
Akasema, oh, kumbe ninamtaka huyo nabii.
He said, okay, that's the case. So I want that prophet.
Mfalme wa Israeli anapona kwa nini?
So why is the king of Israel escaping?
Maana kweli ana nguvu nyingi, kweli ana hekima nyingi, kweli ana ujuzi mwingi, kweli ana maarifa mengi, kweli ana silaha kubwa kubwa, lakini yuko peke yake.
Because truly he's very strong. Truly has a lot of wisdom. Truly has a lot of knowledge. Truly has a lot of knowledge. He has very big weapons, but he's alone.
Hana maoni ya mwingine, hana ushauri wa mwingine,
He does not take the opinion of other people. He does not take counsel of other people.
hakufaulu.
He was not successful.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme leo ni wewe na mimi.
The king today is you and me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfalme wa Israeli ni wewe na mimi leo, tuaminio kwamba tunaweza kushinda, maana tumemwamini Bwana Yesu na tuna imani kwamba Yesu ni Bwana,
The king of Israel is you and me today. We believe that we can also be successful because we believe in Jesus Christ. And we believe that Jesus is Lord and he will make us escape.
atatuokoa. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ujue shetani yuko.
But you should know the devil is also there.
Hata umewaza, mimi naona biashara yangu hii nataka kuiacha niende nikafanya huko Nairobi.
That you are thinking, I think my business, I want to forsake it. I go and do another business in Nairobi.
Hata mwenyewe waona nitafaulu kabisa, maana hapa hapana biashara hapa,
Well, now you think that you'll be very successful because there is no business here.
na mtaji unao, ni silaha hizo.
And you have the capital. That is a weapon.
Hata wewe mwenyewe waona kufaulu kabisa, lakini uko peke yako, huna hata angaa mtu ambaye watambua ni wa Mungu.
You are seeing a lot of success, but then you are alone. You don't have even somebody who you recognizing as a man of God.
Mimi naona mtumishi wa Mungu, nafanya kweli kazi hapa,
I think that servant of God, I'm doing this work here, but then I'm not seeing success.
lakini sioni kufaulu. Nawaza kwenda huko Ngongi huko, naona huko ndio nitafaulu.
I'm thinking of going there. I think that is the place I'll succeed.
Pengine yeye anaweza kuambia hata ikiwa hapa ufaulu hapa na watu wanafaulu, kwani hapa Mariakani watu hawafaulu?
Maybe he can tell you, if you're not successful here, and people are successful, aren't there people who are successful in Mariakani?
Wanafaulu. Basi kile kinakufanya ufaulu hapa, hata ukaenda Ngongi hutafaulu hivyo.
They are there. Then the thing that makes you not to be successful here, even if you go there, you'll not be successful all the same.
Wajisikia una silaha zote
So you feel you have all the weapons
na hela uko nazo.
and you have your money.
Amen.
Amen.
Na usafiri hata hauna shida,
And you have no problem with transport.
lakini ujaliwe kujali,
But you're unable to care.
naenda kweli vitani, lakini je,
Truly I'm going to fight, but now
nisiende peke yangu?
I should not go alone.
Amen.
Amen.
Angawa uwe unaenda, lakini kuna mtu wa Mungu amesema haya, tunakuombea ndugu.
At least you should be going, but then there is a man of God who is saying, we are praying for you, brother.
Amen.
Amen.
Haya ndugu, tunakuombea, Mungu awe pamoja nawe.
Okay, brother, we are praying for you. May God be together with you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunakuombea, Mungu awe pamoja nawe.
We are praying for you that God may be together with you.
Hata waenda huko, lakini wajisikia uko salama, maana huko peke yako.
Now you are going there, but then you feel you are very safe because you are not alone.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafaulu.
You'll be successful.